Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imejikuta katika sintofahamu na upinzani mkali kutoka kwa chama kikuu cha upinzani CHADEMA kufuatia taarifa kuwa baadhi ya mashahidi wa kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Lissu wanaweza kutoa ushahidi wao kwa siri. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe kabla nikujuze taarifa hizi kwa undani zaidi. Dhoruba mpya ya kisiasa inatanda nchini Tanzania kufuatia ufichuzi kuwa baadhi ya mashahidi katika kesi ya uhaini inayomkabili kiongozi wa upinzani Tundu Lissu huenda wakaruhusiwa kutoa ushahidi wao kisiri bila kujulikana. Habari hizo zimezua taharuki kutoka kwa CHADEMA, chama kikuu cha upinzani, pamoja na wanaharakati wa asasi za kiraia ambao wanahofia kuwa hatua hiyo inaweza kuminya haki za msingi za kisheria na kudhoofisha imani ya wananchi katika mchakato wa mahakama. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan sasa inajikuta inakabiliwa na mgogoro wa uhalali wa namna inavyoendeshwa kesi hiyo nyeti ya kisiasa ya Tundu Lissu. Viongozi wa upinzani na wananchi kwa pamoja wameelezea wasiwasi wao, wakielezea mipango inayodaiwa ya kuruhusu ushuhuda usiojulikana au uliofichwa kuwa tishio kwa uwazi, taratibu zinazofaa na utawala wa sheria. Aliyekuwa mbunge wa Tarime na mtetezi wa haki za kibinadamu John Heche amekosoa hadharani maendeleo hayo kupitia mtandao wake wa kijamii na kuyataja kuwa ni jaribio la kunyamazisha Tundu Lissu gizani. Kwa mujibu wa Heche, iwapo serikali inaamini kwa dhati kwamba Tundu Lissu ana hatia ya uhaini, basi mashahidi wake wafike waziwazi mbele ya mahakama na umma ili haki isitendeke tu, bali ionekane inatendeka na wananchi wote. Kesi inayomkabili Tundu Lissu, wakili shupavu, mwanasiasa wa upinzani na aliyekuwa mgombea urais, sasa imekuwa gumzo nchini. Wasiwasi mkubwa zaidi kulingana na CHADEMA sio tu kuhusu mtu mmoja, lakini kuhusu kama mfumo wa haki wa Tanzania unaelekea kwenye uwazi na simulizi zinazodhibitiwa na serikali chini ya kivuli cha usalama wa taifa. Viongozi wengi wa CHADEMA wamesisitiza msimamo wa chama kwamba Tundu Lissu anatakiwa kuhukumiwa kwa haki na uwazi, wananchi wote wakitazama. Wanasema kuwa ikiwa mashahidi wa siri watakuwa jambo la kawaida katika kesi za kisiasa zenye hadhi ya juu, itakuwa karibu haiwezekani kuhakikisha utetezi wa haki, haswa wakati mshtakiwa ni mkosoaji wa serikali. Hii ingewakilisha kwa maoni yao mabadiliko hatari katika utamaduni wa mahakama. Taarifa zilizovuja zinapendekeza kwamba baadhi ya mashahidi wanaweza kutoa ushahidi kwa kutumia teknolojia kama vile mipasho ya video ama video calls ya mbali au kwa utambulisho wao ukilindwa chini ya mipangilio maalum ya usalama. Waangalizi wa kisheria wana wasiwasi kwamba mipangilio kama hiyo inaweza kutumika kukubali ushahidi uliotengenezwa au usioweza kuthibitishwa, unaodhoofisha haki za kikatiba za washtakiwa kuwahoji washtaki wao mbele ya mahakama. Nikirejelea ripoti hiyo yake John Heche aliyoichapisha kupitia mtandao wake wa kijamii wa X ama Twitter, alisema nikimnukuu: mahakama za Tanzania, kesi kubwa hii, zama za teknolojia hizi, mnataka kuendesha kesi yenye hukumu ya kunyonga kwa kuficha mashahidi.
Kau
Kama mtu atakuwa kizimbani kutoa ushahidi akiwa na kompyuta, simu au ameandikwa au hata AI inaongea, nani atamwona?
na
Jambo moja kwa serikali ya Rais Suluhu Samia, kama mmefungua kesi dhidi ya Lissu, leteni mashahidi wenu, kila mtu awaone, watoe ushahidi na dunia ione huo uhaini unaofanywa na raia mmoja peke yake.
ne ke
Msemaji, hayo si matamshi yangu, ni matamshi yake John Heche aliyoyachapisha kupitia mtandao wake wa kijamii wa X ama Twitter. Hali inayoendelea imevutia hisia za mashirika ya haki za binadamu ya ndani na kimataifa. Kwa wengi, kesi hii sasa inaonekana kama mtihani usio na kifani kwa serikali ya Rais Samia Suluhu, ambayo mara nyingi imekuwa ikijitangaza kama utawala wa kimageuzi uliojitolea kuleta maridhiano ya kisiasa na kanuni za kidemokrasia. Wafuatiliaji wa mambo wanasema jinsi serikali na mahakama inavyoshughulikia kesi hii itachagiza sio tu hatima ya Tundu Lissu bali pia mtazamo mpana wa umma kuhusu haki na uwazi nchini Tanzania. Ikiwa mamlaka itaendelea na mipango ya kutoa ushahidi wa siri, wanahatarisha kuimarisha madai kwamba upande wa mashtaka umechochewa kisiasa na kwamba kesi inahusu zaidi kunyamazisha wapinzani kuliko kuzingatia sheria. Baadhi ya wanaharakati wameeleza kuwa kuanzishwa kwa ushahidi uliofichwa katika kesi za kisiasa kunaweka historia ambayo hatimaye inaweza kutumika kuzima sauti nyingine za upinzani au juhudi za mashirika ya kiraia. Wanasema kuwa ikiwa serikali inataka kurejesha uaminifu na uaminifu, ni lazima kuruhusu uwazi kamili hata katika kesi ambayo inaona kuwa nyeti. Kwa sasa chama hicho cha upinzani Upinzani Chadema na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yanasubiri msimamo ulio wazi na rasmi kutoka kwa mahakama na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP. Swali kuu linabaki, je, kesi itaendelea na mashahidi waliofichwa au wasiri au uwajibikaji wa umma utachukua nafasi ya kwanza? Wataalamu wa sheria wanasema mahakama lazima ichukue tahadhari ya kusawazisha haki za mshtakiwa na hoja halali za ulinzi wa mashahidi, lakini pia wanaonya kuwa kukosekana kwa usawa katika kesi hii kutatoa ujumbe mzito kuhusu hali ya haki nchini Tanzania. Wasiwasi uliojitokeza kuhusiana na kesi ya Tundu Lissu umechochea uchunguzi kutoka ndani na nje ya Tanzania. Mashirika ya kiraia ya ndani yameanza kuhamasisha wataalamu wa sheria na watetezi wa haki za binadamu kufuatilia kesi hiyo kwa ukaribu, wakisema kuwa hili si suala la kisheria tu bali ni mtihani wa dira ya maadili na katiba ya nchi ya Tanzania. Wakati huo huo, waangalizi kadhaa wa kikanda na kimataifa, ikiwa ni pamoja na wale wanaofuatilia uhuru wa kisiasa na uhuru wa mahakama barani Afrika, wameonyesha nia ya maendeleo, wakionya kwamba kupotoka yoyote kutoka kwa viwango vya haki vya kesi kunaweza kuathiri hadhi ya Tanzania duniani. Ndani ya nchi, mazungumzo ya hadhara yanazidi kutawaliwa na mijadala kuhusu uadilifu wa mahakama na kutoegemea upande wowote kisiasa. Vipindi vya redio, majukwaa ya jamii na majukwaa ya kidijitali yote yamekuwa nafasi kwa wananchi kueleza mashaka kuhusu iwapo mahakama inaweza kweli kubaki bila upendeleo katika kesi iliyojaa siasa kama hii. Watanzania wengi, hasa vijana wanaounda kambi kubwa ya wapiga kura, wanafuatilia kwa makini namna taasisi zinavyoitikia, wakiona ni kipimo cha maendeleo ya kidemokrasia yaliyoahidiwa na utawala wa awamu ya sita. Mtazamaji, pia kuna shinikizo linaloongezeka kwa Rais Samia Suluhu mwenyewe kufafanua msimamo huu wa serikali yake. Ingawa kwa kiasi kikubwa ameweka uongozi wake katika upatanisho, mageuzi na diplomasia, wakosoaji wanasema kuwa kukaa kimya kwake katika kesi ya ukubwa huu kunaweza kudhoofisha uaminifu wa juhudi hizo. Wito unaongezeka kwa utawala wake kuthibitisha dhamira yake ya kufungua haki na kukataa hatua zozote zinazoweza kufasiriwa kumradhi, kama ukandamizaji unaochochewa kisiasa. Mchakato wa kisheria unapoendelea, mwelekeo unaochukuliwa na Tanzania hautaathiri tu hatima ya Tundu Lissu, lakini pia utachagiza mazingira mapana ya kisiasa kuelekea mzunguko ujao wa uchaguzi. Wakati huo huo, wafuasi wa Tundu Lissu wanapanga kuendeleza kampeni za kisheria na hadharani kuishinikiza serikali na mahakama kuachana na kile wanachoita mateso ya siri. Wanasisitiza kwamba ikiwa haki itatendeka kwa Tundu Lissu atathibitika na kwamba taratibu za uwazi pekee ndizo zitakazowezesha ukweli kujitokeza. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo nimekuandalia sasa hivi, na ningependa unijuze maoni yako kuhusiana na swala hili la mashahidi wa siri kutoka katika kesi ya Tundu Lissu. Uweze kunijuza maoni yako kuhusiana na habari hizi upande wa comment section vile vile, na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja ama mbili kubonyeza alama ya like pamoja na neno subscribe na alama ya kengele. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwetu na itakuwa umetusaidia kwa sana. Vile vile na kuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako. Ukifanya hivyo kitaweza kukuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya ambazo ni breaking news ama ambazo zinagonga vichwa vya habari ama ambazo zina trend sasa hivi katika mitandao ya kijamii na humu nchini sasa hivi.